Kuna ahadi zako. Kama hutaingia kwenye agano la ukombozi wako, hutaziona ahadi zilivyo. Utakuwa unapata shida, unaomba, unaona Mungu hajibu, kumbe maombi yako ni nje ya agano. Ndio maana mara nyingi kweli niseme tu, kwa sababu jana nilikuwa nimesikia sauti ikiniambia kwamba sasa hivi watu wengi hawamuombi Mungu. Watu wengi hawataki kumuomba Mungu, wanataka kuwaomba watu. Na wengi hawamwamini Mungu, wanawaamini watu. Nitalifafanua baadaye au siku nyingine. Mnapokuja kanisani, mnamwamini Mungu? Ha? Mna uhakika? Mnamuomba Mungu? Mnamsubiria wapi majibu? Eh? Hamnielewi sawa sawa, mtanielewa nitakapofafanua siku nyingine. Watu wengi leo kwenye makusanyiko mengi hawamuombi Mungu, wanaomba watu. Hawamtaki Mungu, wanataka watu. Maombi mengi leo watu wanayawekeza kwa watu badala ya kuyaelekeza kwa Mungu. Wanataka watu ndio wawajibu maombi yao. Ukiwa na shida ya pesa, unamwomba Mungu? Eh? Mnaombaga kwa Mungu pesa? Mambo hiyo mjibu. Eh? Mnaombaga pesa kwa Mungu? Kwani hawezi kujibu? Mkiwa wagonjwa mnaomba uponyaji kwa Mungu? Eh? Mnakimbilia wapi? Si kuna madaktari bingwa wako, kuna vizahanati kibao. Na wengine hapa mko hapa mmekuwa madaktari hata wa afya zenu wenyewe. Ukisikia dawa fulani hiyo. Hiyo itakuwa ni nini hiyo? Ni antibiotic fulani. Kwa sababu madaktari hawana shida. Wagonjwa wanakuja wameshajua na dawa zao. Kweli si kweli? Yaani unajua mpaka na dawa kwa sababu magonjwa mmeyakubali kwamba ugonjwa ukija dawa ni fulani. Kwa hiyo hutamhitaji Mungu, utahitaji dawa fulani. Na mna madaktari wenu kabisa, tumuone daktari wangu. Sio Yesu wangu. Mnakimbia huko kwa shida ni pastor omba. Kwa Mungu amekuwa namba mbili. Kwa badala ya kumwomba Mungu mnaomba watu. Badala ya kumsubiri Mungu atende, mnamngojea mtu atende. Na ndio maana wengi wanakwazika kwazika kila wakati. Sababu watu hawana majibu yanayodumu. Watu wakapewa milioni 20 leo, unahitaji 500,000, ukapewa milioni 10. Mahitaji yako pale pale. Milioni 5, ukipewa milioni 5 leo, kesho tena ukipewa mwingine pale leo tu umepiga tano. Yaani unaweza ukaenda ukafanya mambo ya ovyo ovyo tu. Kwa sababu mahitaji ya mwilini yanayotolewa na wanadamu hayatoshelezi maisha yetu. Kitokacho kwa Bwana kinatosheleza uhitaji wetu. Shilingi 100 ukiipata kwa Mungu, Mungu amekujibu akakupa shilingi 1,000, inatulia kuliko ile aliyokupa AZZA. Sawa? Eti mtu akakupa 20,000 inakaa. Ila ukaomba Mungu akupe 20,000, hata kuitumia unaitumia kwa utaratibu mzuri. Kwanza utaitolea fungu la 10. Kweli si kweli? Mungu akiitoa sasa, asije akaruhusu walaji wale. Alisema atailinda, kwa ngoja nitoe. Unatoa fungu la 10 kwa sababu unatafuta nini? Ulinzi. Kwa Mungu akikupa uko makini na kile alichotoa. Wanachotoa kina AZZA, kina kazini, ukipewa hata ukila ukumbuki kwamba kuna Mungu, sababu ukatoa mtu. Kwa kila siku tunaendelea kuwa wahitaji, sababu vitu vingi tunapewa na watu, si Mungu. Hilo nalo neno la Bwana. Nyingi watu hawamwombi Mungu, wanatazamia watu ndio wawe majibu ya shida zao. Watu wanapiga maombi hapa, Mungu nisaidie, huko anapiga hivi hivi fulani. Leo yupo kanisani, yeye atanitoa buku ya soda. Unafikiri utafanikiwa? Nikikupa 1,000 mimi Haitakaa kama uliomwomba Mungu akamgusa mtu akakupa bila kumwambia. Mungu akitoa vinadumu, na akitoa vinakaa, akitoa vina heshima na yeye vinakidhi uhitaji wako. Naomba tuendelee na somo. Angalau makofi hata ya kinafiki.